Alipotoka Makerere akaanza kufundisha Mwanza. Tulipotoka Mwanza akapewa transfer tukaenda Songea. Tulipotoka Songea tulipotoka Songea ndio tukaenda Tabora tena, ndiye akaanza kuchora hiyo namba hiyo, aliichorea Tabora.
Sasa bibi, hiyo nembo aliambiwa na serikali achore au wazo tu lilikuja kwamba achore?
Aliambiwa na serikali.
Alipata shilingi ngapi? Walimlipa kiasi gani?
Sijui kwa kweli, lakini aliichora, alichora Tabora, aliichorea Tabora. Sijui aliambiwa na serikali, naona kwa maana alichora, walikuwa wengi wanachora, walichora na yeye akachora. Sasa ndio ikatokea ya kwake.
Wakati
Ilikuwa ni mwaka gani huo ambao waliambiwa wachore hiyo?
Nakwambia na uzee huu mama, kwa kweli siwezi kujua. Amuve woman.
ilikuwa ni mimi nilikuwa na mwaka mmoja, ilikuwa mwaka 60. Mimi naitwa Jehoshaphat David Jeremia Kabati, ni mtoto wa tatu wa mzee ambaye alichora Nembo ya Taifa, ambaye anaitwa Jeremia, alikuwa anatumia Jeremia Wisdom Kabati.
Anaitwa?
Babangu alikuwa ni mwalimu, alienda kusomea Makerere mwaka tuseme mwaka 53, akasomea kule Makerere miaka mitatu. Aliporudi mwaka 56 akaanza kufundisha pale Bwiru. Baadaye alihama akaenda Songea, mimi nikazaliwa Songea, baadaye tukahamia Tabora. Sasa alipokuwa Tabora, kwa sababu alipokuwa Makerere alisomea uchoraji kama somo. Alisoma somo kama somo, mambo ya commercial art, fine art, na kwa hiyo alikuwa ni profession. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anajulikana ni artisti aliyebobea, wakampa hiyo kazi ya kuchora nani hiyo Nembo ya Taifa. Kwa hiyo mama alikuwa anatusimulia leo kwamba alikuwa anachora tena, alikuwa anamuona mama. Elezea ile habari ya maneno yale ya chini ilikuwaje?
Alipomaliza kuichora hiyo namba hiyo, si ndio akaandika chini kado tu herufi tudogo hutu twa hapa. Mi nilimuona na hata na wakati anachora nilikuwa namuona, lakini sasa alipomaliza na saini aliandika alipomaliza kuichora namba hii na saini mimi niliona aliandika, sijui mimi ndio nayajua hayo.
Ushahidi ambao tunao ni wale watu wa rika lake ndio walikuwa wanashuhudia kwamba ni yeye aliyeichora. Sababu tulikuwa watoto sisi. Kwa hiyo iliyobaki tu ni ushahidi wa kusimulizi kwa watu ambao walikuwa rika lake, walikuwa wanatuambia kwamba yeye ndio aliyeichora Nembo ya Taifa, hata yeye mwenyewe. Na tumekuwa tunajivunia kwamba miaka yote kwamba ndio ameichora Nembo ya Taifa. Na nembo yenyewe iliyochorwa, labda kama kuna kitu cha kufafanua, aliichora nembo ya serikali ya Tanganyika. Wakati ilikuwa hatujakuwa muungano. Kwa hiyo hata ile bendera ya kwenye ngao haiko kama hii ambayo imeenda mshazari, ilikuwa ni wima hivi kama bendera ya tano. Kwa hiyo hiyo ndio aliyokuwa ameichora baba. Kwa hiyo baada ya muungano ndio mabadiliko kidogo yakatokea. Lakini mwasisi na ile artwork ilikuwa ya mzee Jeremia Wisdom Kabati. Kufa ni miaka 5 iliyopita. Kuelezea miaka yote ilikuwa naielezea. Na nafikiri alipokuwa na uguaugua alikuwa anazungumzia habari ya Nembo ya Taifa kwamba jamani, mimi ndio niliyechora. Akawa anauliza kwamba nendeni mkatoe taarifa, labda wanaweza hata wakanisaidia, kwa sababu alikuwa anaugua, kwamba anahitaji msaada wa kutibiwa wakati yuko Mwanza. Sisi tulikuwa Dar es Salaam, yeye alikuwa yuko Mwanza. Na kule Mwanza alihojiwa na BBC. Ni siku nyingi zimepita. Lakini Hizo ndio taarifa ambazo tunazo. Kumbe alipokuja Dar es Salaam alikuwa anashughulika na mambo ya kuchora vitenge katika kiwanda cha Kiltex. Zamani kilikuwa kuna Tasini. Kwa hiyo pale ndiye alikuwa ndio mchoraji mkuu wa kiwanda cha Kiltex. Kwa hiyo nguo nyingi sana alichora, na nguo zingine, picha nyingi tulikuwa tunamsaidia hata sisi anachora, baadaye michoro anaipeleka Uholanzi kama kazi yake ya ziada. Na hata hapa tulikuwa tunafanya print, nani wanaita screen printing. Ile screen alikuwa anachora. Tuna baadhi ya picha, baadhi ya picha ambazo alikuwa na tunatengeneza screen, tunaitayarisha kwa mikono, alafu tunafanya printing. Ziko chache. Wakati wa kuichora hii nembo ya taifa alichukua muda gani mpaka akaikamilisha?
Kwa maelezo
Siku alizomaliza kwa kweli siwezi kusoma uongo. Nayo mambo ya kizamani kama sisi safari nyie mmekuwa na maendeleo, lakini sisi mwanamume akiwa na shughuli zake na we shughuli zake, huwezi sikujua alichora siku ngapi, lakini kuchora najua nina hakika alichora, lakini siku za kuchora za kumaliza kuchora siwezi kukumbuka kwa kweli, lakini kumuona anachora nilimuona na macho yangu hapa.
Labda kwa sababu yeye ana miaka kama 89, umekuwa ni uzee, mambo mengi hawezi kukumbuka kwa details, kwa vipengele vidogo vidogo. Kazi nyingine kubwa sana aliyoichora, na sisi wakati wetu baada ya miaka 10 ya uhuru, mwaka 70, kulikuwa kuna maonyesho ya miaka 10 ya uhuru, na wakati huo mambo ya printing yalikuwa machache. Kwa hiyo vielelezo vingi sana tulikuwa tunachora kwa mkono, na si watoto walikuwa wanatushirikisha kuchukua peni na kuchora. Kwa mfano nachora tuta mazao ya pamba, namweka rais pale kwa skeli, anaonekana kama anapulizia dawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi tulikuwa tunavichora na kuonyesha maendeleo kwamba uzalishaji ulikuwa huu, lishe ilikuwa kiasi fulani, watu walikuwa wanakula mayai labda moja tu kwa mwaka. Baada ya uhuru watu wanakula mayai labda 10. Kwa hiyo kuna vielelezo vingi ambavyo tulikuwa tumevichora. Kazi ilikuwa ni kazi kubwa na ilikuwa inafanyika kwa mkono. Kwa hiyo nilimuona hapo ndio alikuwa ameshiriki sana katika masuala ya uchoraji. Otherwise tu ni vitenge na kanga ambazo zilikuwa zinazalishwa hapo Kiltex.
hivyo.
Ya ambazo alikuwa moja ya kazi zake zilizokuwa zinaonyesha katika field ni kama picha hii hapa. Hii picha ni kwamba alikuwa anatengeneza screen ya kufanyia screen printing ya kitenge, ya kanga. Na hiyo screen kwa sababu wakati ule alikuwa hawatumii mambo ya photo synthesis, ni immersion, walikuwa watengeneze kwa kutumia kemikali. Alikuwa anaitengeneza kwa mkono kwa kutumia paint, anaipainti mpaka kanga nzima inakamilika. Baadaye tulikuwa tunafanya kazi ya printing kwa mkono. Hapa ni sehemu tu akina mama walikuwa wanafanya kazi ya printing. Wengine ilikuwa ni wanawake wa askari wa hapa Field Force. Walikuwa kuna wakina mama kama 30 hivi walikuwa wanafanya kazi ya printing hapa hapa. Ndio kazi zake ambazo alikuwa anashughulika. Na labda kwa ujumla hivyo. Ndugu zangu wameona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna mtu ambaye wanadai kwamba ndiye aliyechora nembo ya taifa, na jambo lile likawa limewastua sana. Kwa hiyo hata mimi wakanipigia simu wakasema hili jambo linatakiwa lifuatilie kwa sababu hii sio haki. Lazima amjue mtu halisi aliyeichora ambaye anaitwa Jeremia Wisdom Kabati. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa, ndio baadaye mtoto wa dadangu Jerry akasema kwamba nimesha sambaza sambaza taarifa kwenye mitandao, lakini kuna watu ambao wamerespond, wameitikia kuja kutafuta uhalisia na ukweli wa hili jambo. Kwa hiyo ndio nilikuwa nategemea kwamba mtakuja. Na hapo nyuma mimi nilifanya jitihada moja, nilitafuta nembo za taifa. Nilienda library Tanzania Tanganyika Library pale kutafuta machapisho ya magazeti ya zamani kwamba membo aliyochora baba ikoje. Nikawa nimepata baadhi ya picha za machapisho hayo na kwamba jinsi ilivyokuwa wameweka kule Ikulu na nini, nikawa nimezipata, ingawaje zilikuwa zimechakachaka kidogo. Lakini baada ya hapo nikawa sijui kwamba nianzie mlango gani. Nianzie mlango gani, kwa sababu ilitaka tu kwamba serikali ijue kwamba mtu aliyeichora bado yupo, na kama wanaweza kumuona basi wanaweza kumtembelea. Na katika kutafuta tusema kweli membo nilipata shida kidogo, kwa sababu nilikuta kwamba kuna membo hii ya taifa, kuna membo karibu zaidi ya 6 ziko tofauti tofauti. Utakuta kila wizara kuna membo, kiangalia na hii ziko tofauti, ziko tofauti. Kwa hiyo nikawa confused kwamba sijui kinachoendelea ni nini. Na pale maktaba sikufikia ile ngazi ya kusema kwamba nimeikuta kwamba wameweka kama kumbukumbu kwamba aliyechora hii ni fulani. Hapana, ilikuwa ni magazeti tu ya zamani ya wakati wa uhuru ndio niliyokutana nayo. Wakanifanyia photocopy baada ya magazeti kama matatu hivi. Nani karatasi za black and white, picha za black and white. Kwa hiyo zile ndio nikawa nazo. Yeye nafikiri kitu ambacho kilimfanya asionekane sana kwa sababu alikuwa hakujihusisha sana na mambo ya siasa. Yeye baada ya kuacha ualimu mwaka 67 aliingia kwenye mambo ya uchoraji wa mambo ya vitenge kwenye viwanda vya nguo. Kwa hiyo akaifanya hiyo kazi kwa miaka mingi, na baadaye alipoacha akaanza kufanya kazi ya ujenzi kama contractor. Alafu nafikiri ndio sababu ambayo ilimfanya asionekane sana kwamba ni nani. Lakini ndio mwalimu wa kwanza ambaye aliwafundisha wakina Warioba, ni mwanafunzi wake, alifundisha mwaka 66 pale Bwiru, na huwa tunaenda ofisini kwake tunamsalimia. Amefundisha kina Mboma na wengi tu, viongozi wengi walikuwa ni wanafunzi wake.
Na jambo hili hatukulianza wakati mwingine tulilianza. Sasa kaka yake na huyu yupo ni dokta. Sasa hiyo karatasi alikuwa nayo, akasema mimi nitashirikia mama apate chochote tena, na baba yake alikuwa bado mzima. Sasa akalishughulikia mambo mengi, sijui akawa mengi, lakini picha aliniambia. Sasa akampa kazi huyu. Sasa kazi huyu naye nilipomwambia basi yashughulikieni na sisi pengine tunaweza kupata chochote cha kutusaidia. Si dunia iko mpaka uwe na hela na kitu chochote cha kukusaidia. Sasa tukajaribu, haikuwezekana. Charles alijaribu naye sijui kazi nyingi akaliacha, lakini yeye ndiye alipata na picha kabisa. Na picha hizo ndio alikuwa na saini yake ilikuwepo, picha hizo alinipa mimi.
Bibi, sasa tunachotaka kujua na watu wote kutaka kujua, hizi taarifa ulizipokeaje baada ya kusikia kwamba kuna mtu mwingine ambaye anasadikiwa kwamba yeye ndo amechora hiyo picha? Wewe taarifa ulivyozipata ulijisikiaje na unalongelea vipi?
Nilishangaa tu, lakini niliposikia mnakuja huku nikafurahi, nikamshukuru Mungu, nikasema labda bahati yangu. Ndio nilisema hivyo, nikasema Mungu, pengine mpango wa Mungu. Mi nataka msaada kama ikiwezekana, lakini namba hii, picha hii aliichora kweli, na mimi namuona hivi hivi. Sijui kwa maana mambo ya serikali mimi siwezi kuyajua, lakini niliposikia mnakuja nikamshukuru Mungu, nikaona labda mpango wa Mungu. Sinayo mengi.
Nikawa miaka 6 iliyopita nakumbuka aliniambia hata mimi kwamba hili swala lifuatilieni, lifuatilieni ili serikali wajue kwamba aliyeichora hii membo yupo Na anahitaji kukumbukwa. Hilo ndio swala ambalo aliniambia mimi miaka kama 6 iliyopita kabla hajafariki. Na ndio wakati huo alikuwa mgonjwa yuko Mwanza, ndio nikaanza kutafuta kumbukumbu zozote huko library, labda nitapata kitu ambacho kidogo kitaonyesha ile nembo ile halisia iliyochora mara ya kwanza ilikuwaje. Kwa hiyo baada ya kuipata ndio nikawa sijui kwamba nianzie wapi. Kulikuwa kuna mambo mengi yalikuwa yananigonga kichwani kwamba ni mambo ya hatimiliki au mambo tu ya kupata heshima kwamba mzee ndio aliifanya, au ilikuwa ndio mchango wako wa kuichangia serikali, maana ndio tulikuwa tunapata uhuru, labda ndio kwa mchango wake katika hizi harakati za kuanzisha serikali ya Tanzania. Kwa hiyo sikujua kwamba hili jambo litachukuliwa na uzito upi, kwa sababu sio jambo la kudai, hapana. Ni jambo tu kwamba apewe ile heshima yake tu, ilikuwa ni hivyo.
Yeah, sasa unasema kwamba serikali, sasa nachojiuliza, serikali kipindi kile haikuweza kumtambua au alikuwa akikuambia nini?
Yeye alivyosema alikuwa mbali kidogo na serikali. Yeye maisha yake yalikuwa kama ni mtu ambaye alikuwa sio wa kujichanganya sana, ndio maana alikuwa haeleweki. Alikuwa sio mtu wa kujichanganya sana, akaja kukaa huku Ukonga. Wakati ilikuwa mji ilikuwa inaitwa Mikroshini, watu walikuwa hawapo. Alikuwa kama yuko nje ya mji, aliona kama ndio ustaarabu. Kwa hiyo hakuwa karibu sana na viongozi wa serikali.
Kwa hiyo yeye alichora tu hapo akakabidhi basi.
Alichora tu akakabidhi, afika basi.
Naweka
Huu uvumi mi umeniumiza sana, na katika kuniumiza nikaona kwamba kunahitajika hili jambo tulifuatilie, na hatujajua mlango ambao tutauanzia, lakini kwa sababu jambo hili limekuwa ni jambo la kitaifa na limekuwa liko kwenye public, nafikiri tutatafuta mlango ili tufike kwa watu ambao wanahusika nayo mambo na kwenda kutoa ule ukweli wenyewe.
Naitwa Frederick Kabati, ni mjukuu wa kiume wa mzee Kabati, ni mmoja wa wajukuu kama 20 hivi kwa sasa. Na binafsi nimepokea kwa kushtushwa sana hii taarifa kwamba kuna mchoraji Sambade Ngosha yuko huko Musoma ambaye amechora nembo ya taifa la Tanzania. Na kwa uelewa wangu mpaka nafikia umri huu, najua kabisa kwamba babu yangu ndiye aliyechora, ndiye aliye design, ndiye aliyeiumba na kufikia nembo ya taifa. Sasa mpaka sasa taarifa yenyewe haijakuwa wazi. Hawajatueleza kwamba mtu huyu alichora kwa maana ya kurudia rudia au alichora kwamba ndiye aliyeibuni. Yaani waandishi wangekuwa wazi watueleze kwamba huyu mtu amebuni au amechora au ameedit. Lakini ukweli ni kwamba moja ya vitu ambavyo familia tunajivunia ni kwamba babu yetu alituweka kwenye ramani, japo serikali haijaamua kututambua. Na hakuna kitu kiliniumiza kama kwenye miaka 50 ya uhuru wa Tanzania tulishindwa kupewa hata tuzo. Walipewa wabunge, walipewa maspika, lakini watu ambao wanaifanya Tanzania kufahamika kitaifa, symbol, tuna milima, tuna nini, lakini tuna nembo ya taifa. Huyu mtu amechangia kwa kiasi gani taifa hili? Imeshindwa kuthaminika, alishindwa kupewa hata tuzo kwamba huyu mtu hayupo, lakini tunatambua mchango wake katika taifa hili.